Linda Mwananchi ndiyo muungano ambayo imekuja kufagia takataka zote za vyama UDA, ODM, sijui Wiper, sijui TCP. Hii muungano ya vijana ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wote hao ndio wamekuja kufagia.
James Orengo, Caroli Omondi. Yes.
Saa hii bwana Spika, vijana wameamka. Hii ujinga yenye wazee walikuwa wanatuambia ati vijana ndio viongozi wa kesho. Kesho imefika, ni kesho, ni 2027. Mimi nashangaa mzee kama Francis Atwoli, mtu wa miaka 99, unasema jana juzi ati vijana waende wafanye kazi ya watchman. Wewe ni mzee pumbavu sana wewe. Atwoli, wewe ni mzee pumbavu kabisa. Shazi wewe. Shazi kabisa. Ukienda hapa industrial area, vijana wanaumia. Yeye ndiye mtu wa koti. Hawezi tetea wafanyakazi hapa industrial area. Maisha saa hii vijana wanafanyia shilingi 400. Huyu Francis Atwoli haoni hiyo. Yes, yeye si mwanasiasa. Ukienda pale Kakamega, vijana wako pale, watoto wameuliwa na chikas, imekula miguu. Yeye aliuza shamba akaenda akanunua kule kwa nini? Kule Kachato. Hata yeye si Mluya. Sasa ndio anakuja anaona eti ndio huyu ameng'aa, yeye ndiye anakuja kumpiga vita. Wewe mtu unaitwa Atwoli wewe. Kazi yako tumekujua na hata wale wanakujua wamekuheshimu na hiyo. Kazi yako ni kuoa wasichana wadogo. Hiyo ndio kazi yako tunakujua. Watoto wa miaka 20 ndio kazi ya Atwoli. Wacha vijana wafanye kazi yao. Wacha wivu. Ulisema wewe ndio uko sijui na nini na kifunguo ya president. Raila ametafuta president. Hii ufunguo wa president ulikuwa umeficha, ulikuwa umekalia. Sasa eti ndio ametokelezea, umeanza kumpiga vita. Wakati huyu nani? Huyu Ruto. Raila huyu jamaa alituambia ati miti itakatwa Sokoi. Ati Ruto hawezi kuwa president. Wakati Ruto alikuwa tu president, yeye na tumbo yake akakimbia huko. Akakimbia huko. Sasa utaona tena eti Sifuna akiwa president, utaona tena tumbo yake amekimbia huko. Ati nilikuwa naota. Hiyo ujinga round hii tutakuwekelea viboko kabisa. Jinga hiyo hataki ujinga eh. Wache vijana wafanye kazi yao. Kama unataka kusupport Edwin Sifuna, wachana na Edwin Sifuna bila uliwachana na matiti ya mama yako. Wewe ndio wao watoto wa shule. Wewe kazi yako ni kwa wasichana. Na hiyo tunakujua. Wasee wameheshimu. Hata William Samoei Ruto ni rais wa Kenya, lakini hao huyo wanawake anaheshimu ndoa yake. Kaa kama wazee wengine. Kaa kama watu kama Msikari Kombo, wazee wenye wako na hekima na busara. Kaa kama wale Ambwere, wazee wenye wanaweza ongea jambo. Lakini mzee mwenye uko na miaka sijui zaidi ya 100 unaongea vitu za upuzi kwa media. Tunakukashifu sana wewe Atwoli wewe. Na hii serikali inaenda kuunda 2027. Ngo, hii wewe utaingia. Hii ya Babu Owino hii utaingia. Na hii kiti yako ya watoto kufukuza. Kuna vijana wamesoma kutoka class 1 mpaka form 4 mpaka university wanafanya potapota. Na wewe Atwoli na tumbo yake kubwa amekamilia kwa kiti. Vijana wataajiriwa siku gani? Sisi vijana sasa hivi tunapigwa na baridi hapa. Atwoli ako kwa ofisi. Kazi yako ni kutoka kwa wasichana wa shule na kuongea vitu za upuzi. Akiona mtoto mdogo anataka kuinuka, yeye ndiye kazi yake ni kulaani. Shazi kabisa wewe. Shazi kabisa wewe. Bora kabisa wewe. Mzee pumbavu kabisa wewe. Wacha nyota za vijana zing'ae. Wacha vijana pia nyota yao ing'ae. Wacha Edwin Sifuna ang'ang'ane. Walisema kuna bilioni 2, hatutaki pesa yako. So bwana Spika, nikimalizia. So saa hii sisi kama Linda Mwananchi tunaendelea mzuri, chama yetu iko sawa. Lazima tunasema Rigathi Gachagua ako pale na Kalonzo ameshakuja amekubali kuunga Edwin Sifuna mkono, yeye tutampatia uspika. So mambo iko sawa. Asanteni sana.